Na patanisho, ningependa kumpigia Bwana James ambaye anasema amekosana na mke wake Mary. Na ananiambia yuko maeneo ya Taita Taveta. Hivyo tungependa kusikia nini ilitokea, kwa sababu anasema mke wake alienda kujifungua na kuweza kurudi. Na hii mambo ya kwenda kujifungua nyumbani, Bwana Mle, ni tamaduni ama huwa iko na
Inategemea na vile wanandoa wameelewana, lakini kawaida ni nyumbani.
Kwa hivyo unaenda
Halo.
Inafaa kuwa wewe pale pale kwako.
kwenyu kwa bwanako.
Yes.
Hey, Bwana James, habari gani?
Yeah. Mzuri mzuri.
Tumepata ujumbe wako kwamba ulikosana na mke wako, eti alienda kujifungua nyumbani na hakuweza kurudi. Na kwa nini muliamua kwamba aende kujifungua ama aende aliamua kwenda kujifungua kwao?
Nilikuwa peke yangu kwa nyumba na yeye, na mambo ya kujifungua zinabidi mpaka mwanamke akuwe karibu wa kumsaidia. Sasa kwao ni karibu mahali nimepangisha, ilibidi niite mamake kumsaidia, lakini mamake akaamua aende ajifungulie hapo kwao. Unanipata?
Tunakupata.
Tunakupata, endelea, lakini fupisha maneno, usiongee, usirefushe maneno kwa sababu ya muda.
Sasa tangia kipindi hicho hajarudi nyumbani. Nikijaribu kumupigia simu arudi nyumbani, mara ananitusi, akanitusi hapo Februari sana, matusi, hakuna jambo nimemkosea, lakini kunitusi tu. Ananiambia watoto si wangu, sasa mi nioe bibi mwingine, lakini chusi chusi alikuwa amepelekwa sehemu zingine akarudi. Sasa sahii tunawasiliana kwa simu, lakini aniambia anarudi lini.
Okay, na wakati alikuwa ameenda kujifungua, mlikuwa mmekosana ama kuna vile ulikuwa umemkosea?
Hakuna mahali tulikuwa tumekosana hata kidogo, hata jambo lolote hatujakosana.
Na mbona kwenda kujifungua kwa hospitali?
Alijifungulia nyumbani.
Kwa nini?
Alishikwa kuumwa usiku, alafu akaanza kuumwa usiku kitu saa 11 hivi ndiyo alijifungua usiku. Tulikuwa tunapanga apelekwe hospitali.
Okay, na wewe unasema hukumkosea.
Hakuna mahali nilimkosea hata jambo lolote mbele ya Mungu.
Haya, na unasema umekaa kwa ndoa kwa muda gani? Miaka 3 eh? Na nimeona hapo umeandika una miaka 42 eh?
Yeah.
Na pia unasema
Now zaidi inaelekea 42, niko na 41.
na mke wako ana miaka 21. Okay, kwa sababu nimeona hapo umeandika 21.
Twice. Twice the age.
Twice. Haya, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Haya haya.
Usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu tuweze kumtafuta. Ningependa kumpigia huyu mwanadada Mary, tusikie yasemaje na tuone vile wanapatana na huyu ndugu Bwana James.
Mary.
Yeah.
Halo Mary, habari ya leo?
Mm. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, na tumepata SMS kutoka kwa huyu ndugu anaitwa James.
Mm. Mhm.
Anatuambia mlikuwa mmekosana wakati ulikuwa unajifungua na ukarudi kwenyu, na anasema hadi wa leo hamjaweza kupatana.
Mm. Mhm.
Sasa tujui ni nini ilitokea, alikuwa amekukosea ama vipi? Kwa sababu yeye anatuambia kuwa amekukosea.
Mm.
Nini ilitokea?
Tulikuwa tumekasirikiana.
Mlikuwa mmekasirikiana juu ya nini?
Mm. Alikuwa amenikosea sana.
Alikuwa amekosea kivipi?
Nilimkuta na mwanamke mwingine.
Ah, kumbe alikuwa na mndito mwingine.
Mm.
Ehe, ikakuwaje?
Nikaamua tu nitoke. Mm.
Lakini nasema baada ya pale ukamtusi, lakini sasa hivi mmeanza kuzungumza.
Mm.
Ehe.
Ah, tumeanza kuzungumza lakini mimi siwezi rudi kwake tena.
Kwa nini?
Siwezi. Mm.
Hauwezi.
Mm.
Kwa sababu
Kwa sababu alinikosea kana huyo mwanamke na huyo mwanamke tulikuwa tumekosana naye. Mm.
ni mwanamke mgani huyo?
Ni huyo mwanamke namuita auntie.
Unamuita auntie.
Eh.
Kwa hivyo ni auntie wako
Mhm.
wa damu.
Eh.
Alikuwa na uhusiano naye.
Eh.
Ulithibitisha ama ni kuambiwa?
Kando na kuambia nilithibitisha.
Ulithibitisha.
Mm.
Okay, Bwana James.
Yeah.
Kumbe ulikuwa na uhusiano na auntie ya mke wako.
Huyo unanipata bwana Mkosi.
Eh?
Unajua wakati tulikuwa nimekuuliza kama uliwahi kukosea mke wako, ulituambia hakuna.
Mimi sijawahi mkosea yeye, ile maneno anaambiwa. Unajua yule alikuwa ni jirani yetu.
Huyo anti wako.
Anti yake.
Anti yake.
Jirani yetu, hata yeye ndiye alimleta hapa akamupa nyumba aishi hapo.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Sasa yeye wakati alienda kwao kujifungua,
Mm.
ana lazima mimi nisiongee na yule mtoto wa andi wake. Kuniona tu na mtoto wa andi wake hivi kama ni jirani.
Ngoja, ngoja kidogo Bwana James, turudishe nyuma. Hii ni kabla amue kwenda kujifungua. Anasema mulikosania kwa sababu wewe ulikuwa na uhusiano na anti yake. Hii ni kabla.
Hiyo hakuna hata kidogo mbele ya Mungu.
Lakini anasema
Hakuna, wala mimi siwezi fanya jambo kama hilo. Mimi ni mtu najiheshimu, nina heshima yangu, na kufanya hivyo kimila yetu nitakuwa naharibu jamii yangu. Umeona? Kufanya jambo kama hilo naharibu jamii yangu kabisa.
Haya,
Sijawahi wala sijawahi hata dakika moja wala kumtongoza.
hebu ongea na mke wako, yuko kwa line.
Halo.
Hello.
Sasa
Mhm.
mimi nikuuliza hivi
Mhm.
jambo moja, yote unaniwekea mimi sihusiki nayo, lakini napenda tu nikuulize jambo moja. Mimi nilikuwa bado nakupenda, umesikia?
Mm.
Na vile nakupenda mimi sijawahi kukutenda hata siku moja dada. We mwenyewe unanijua, lakini yale mambo yako hilo naenda madukani ukiambiwa na hao mahawara hawa, wewe mwenyewe ndio utapoteza wakati wako, umeona? Na unapoteza labda hata ni bahati yako. Maisha yale tumeanza kulala kwa kunia chini na ukavumilia. Unatusiwa natusiwa kwa sababu yako wewe unavumilia. Lakini leo hii unaambiwa maneno, unatiwa maneno ambayo hayapo kukufunjia nyumba yako. Nimekuelezea muda mrefu, lakini wewe unafuata mambo ya kuambiwa. Ningeomba hivi, umenisikia?
Mm.
Ningeomba hivi uache mambo ya kuambiwa na watu na kusikiza watu. Uangalie kwako na uchunge nyumba yako, kwa sababu nyumba ni safari ndefu, mahusiano ni safari ndefu dada. Na kuwa bibi na bwana si ati kuwa ni mchezo unacheza cheza hivi. We mwenyewe ukianza kutembea hapo matukano kichwa ukinitusi nini, mimi hakuna jambo lolote.
Okay, Bwana James, patia mke wako nafasi pia ongee tafadhali. Ongea naye lakini mpatie nafasi ongee pia.
Mm.
Mary, ongea.
Yeah?
Ongea, muongeleshe bwanako tafadhali.
Ah, mimi sirudiani na yeye, siwezi.
Haya, na watoto je,
Aha. Watoto wangu nitakaa nao.
utakaa nao?
Mm.
Kwa hivyo hata mimi nisifanye chochote, wakati watoto ishi na watoto,
Mm.
na nikipata bibi mwingine utaleta shida kwamba nina mtoto
Hizo ni shida zako. Pia utapambana na zako, siwezi.
eh? Okay, mimi nilikuwa nataka kujua Kenya nzima pia ijue nisije kulaumiwa ninaharibu watoto wa watu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Bwana James, sijaelewa umesemaje hapo? Sijakuelewa. Unasema ati Wakenya wajue?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mimi
Yeah.
nilipata huyu msichana
Mhm.
akiwa na ujauzito miezi 2.
Mhm.
Na alikuwa anachezewa sana na wanaume, lakini mimi nikaamua kuishi na yeye. Sasa hata watu wengi wakaona kama watu wengi
Akiwa na mimba ya miezi miwili.
ile mimba ya kwanza
Akajifungua.
nikavumilia, nikamlea na mimba yake mpaka akajifungua.
Mm.
Haya, tangia hapo tumekaa tena, akaja kupata ujauzito wa pili.
Ambaye ni mtoto wako sasa, uko na uhakika ni mtoto wako? Ni mimba yako yani?
Mimba yangu
Una uhakika eh?
nikiwa na yeye.
Mm.
Lakini wakati alienda kwao kujifungua,
Mm.
tatizo kubwa inatokana kwao hapo nyumbani mamake.
Mhm.
Sasa ni kama watu wanapenda tu yani kukula kula, hawataki mtoto wao nini na aolewe.
Mm. Kukula kula unamaanisha nini? Wanakuitisha pesa.
Sasa wakati unakosa kitu kidogo hapa hapo makosano ndiye nakata.
Mm. Mm.
Msichana kuna kipindi wakati ameenda kwao alikuja akachukua chakula kwa nyumba mpaka nikalala njaa siku mbili, nikaenda kwa jirani. Nikaenda kwa jirani, nikaenda kuomba kunde, nikapika nikakula, na nimeumia mguu, sitembei, nimeumia mguu. Bosi, usicheke bwana. Yeye nauma sana.
Uliomba kunde.
Niliomba kunde, nikapika kunde nikakula bwana. Siku mbili sijakula.
Yaani mtoto Mtaita anatesa Mluya na chakula.
Mazee niliumia sana,
Lakini
lakini kama yeye ameamua hivyo,
mm.
mimi nashukuru.
Mm.
Nashukuru isije kusema ati mimi labda ninaharibu watoto wa watu, hapana.
Mm.
Mimi nitamufuoni yeye, wacha mufuoni, lakini
Mm.
nitaomba mawaidha kwa Wakenya.
Kwa sababu vile naongea huyo sidhani kama akona nia kurudi, kwa sababu anarusha tu maneno. Hata nikimwambia ongea hata zaidi hataki, anarusha tu maneno na anasema hataki mambo yako na amekata simu.
Huwa yeye mambo yake akiambiwa jambo ni hivyo hivyo. Hiyo mambo hata anasema ati nilikuwa nisijui na andi wake ni urongo mtupu kabisa. Hakuna kitu hata wala mimi sijawahi.
Hujai kuwa na uhusiano na anti yake, na wewe unaongea ongea na huyo anti yake sana.
Anti yake yuko na bwanake, hata alikuja akachukuliwa wakaenda, na tena ni mjamzito, ni mtu ana watoto watatu.
Mm.
Sasa hiyo hata kikwetu kimila ya Kiluya ni mbaya sana, ila ananiwekea maneno kama hayo.
Na wewe unafanya kazi hapo Taita?
Mimi ni mchimbaji madini.
Ah, hapo Taita eh?
Unga unga.
Oh, okay. Haya, bwana James, kwanza kabisa ulichukua ujasiri mkubwa sana kuchukua mwanamke ambaye tayari ana mimba. Si wanaume wengi wanaweza fanya jambo kama hilo eh? Wengi huwa wanataka wanaanza wakiwa nil nil. Wewe ulianza ukiwa 1-0.
Yeah.
Hii hata sidhani kama ni 1-0 ikiwa kuna penalty. Kwa sababu 1-0 ni kama tayari mtoto amefunguliwa pale ama akiwa na mtoto. Lakini akiwa na mimba ya miezi miwili, hiyo umechukua mwanadada kukiwa na penalty. Kwa sababu hujui kama itaingia ama itatoka nje. Eh?
Tena nilipenda mtoto wake sana sana sana, lakini yeye haoni hilo.
Mm. Pole sana. Alafu pia umri wake ulikuwa mdogo sana kwa sababu una miaka 42 na ana miaka 21. Hiyo ni karibu nusu. Uende ikiwa labda pia hiyo ni tatizo mwelewani kama bibi na bwana. Kwa sababu wewe labda uko machua unaangalia mambo vitofauti, yeye bado anaangalia mambo kama msichana mdogo pale.
Yeye mambo yake ni unajua, tuseme kwa ufupi, before kabla sijamjukua, she was a butterfly.
Mm. Mm. She was butterfly.
Butterfly.
What do you mean she was butterfly?
Prostitute.
Do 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 do.
Yeah. So that's why she like, anapenda tu yani mambo madogo toka anunuliwe vitu vidogo vidogo na wanaume hapo, kumchezea tu akili ndiye anaona yuko kwa raha.
Mm. Mm. Hey. Haya, pole sana ndugu yangu bwana James, wacha tupatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri eh?
But what I like to pray for you, just kuinsist, watu wachungafunga wameachilia watoto, hata mkija mkiangalia Ile maisha wanaishi upande wa Chungaunga, wanaishi maisha mbaya sana.
Mm. Mhm. Mm.
Watoto yani wadogo, lakini zile tabia wako nazo ni manners mbaya sana.
Mm.
Hata ukiangalia unashangaa dunia gani hii.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo mjaribu hata kuleta mambo ya human rights huku wanakaa kama msituni tu.
Mhm. Okay, umesema ni pande za Taita eh?
Taita mahali kunaitwa Chungaunga.
Panaitwa nini?
Unga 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 unga.
Kwa madini hapo.
Ah, okay, watoto wameharibika, watoto wadogo wanajihusisha na mambo ya ambayo ieleweki hapa. Mm. Haya, asante sana Bwana James, wacha tushaelewa kile ambacho unatueleza. Wacha tupatie na jambo nafasi waweze kutoa ushauri eh?
Haya.
Haya basi, asante sana na uwe na siku njema. Okay, huyu ni mzee Bwana James ambaye anatueleza masaibu ambayo amepitia pale. Inaonekana ni mzee ambaye amemchukua muda kuweza kupata mke na akaamua kupata msichana mrembo wa miaka 21 ambaye tayari ana mimba ili aone kama wanaweza anza uhusiano aweze kuwa kwa ndoa, lakini akakaa kwa ndoa hadi yule msichana akajifungua na hata wakapata mimba nyingine, lakini baadaye yule mwanadada anasema alienda kwao na hajaweza kurudi. Mwanadada tumempigia simu, anasema huyu ndugu alikuwa na uhusiano na anti yake. Baadaye pia amekata simu, hatujaweza kuendelea na ama kuuliza maswali mengi zaidi. Kwa hivyo baada ya kusikiza hiyo patanisho, msikilizaji, maoni yako ni yapi ama ni ushauri gani ungependa kutoa? Kuna mambo mengine ambayo pia ameongezea ambayo nafikiri kwamba pia ni muhimu kuweza kuzungumzia. Wasichana wadogo wanajihusisha na mambo ya ngono na mambo mengine pale, labda kuweza kujikimu kimaisha, ama labda ni mtindo, ama labda ni tabia na mambo kama hayo, na ametoa mfano wa hiyo eneo ambako anafanyia kazi pale. Hebu tuzungumzie hilo swala pia baadaye. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975.